Dar es Salaam, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amewataka wafanyakazi wa shirika la Posta Tanzania kuweka mikakati madhubuti ya kutafuta masoko ili shirika liweze kujitegemea lenyewe. Profesa Mbarawa ametoa wito huo jijini humo kwenye uzinduzi wa bodi ya wakurugenzi wa shirika hilo, ambapo amesisitiza kwamba lina uwezo mkubwa wa kujiendesha lenyewe kwa kufanya kazi kwa bidii, jambo ambalo litasaidia kupunguza changamoto zinazolikabili kwa muda mrefu. Aidha, waziri huyo ameonya kwamba hataona aibu kumwondoa mtu yoyote kwenye shirika hilo ambaye anaonekana si mtendaji kazi na hawezi kwenda na kasi ya serikali ya awamu ya tano.
Sisi tumechaguliwa, mmeikubali dhamana, naamini mmeikubali kwa sababu mna uwezo, naamini mmeikubali kwa sababu mnaipenda Posta, naamini mmeikubali dhamana hiyo kwa sababu mnapenda nchi hii. Kwa vile jambo la kwanza ninalotaka kusikia kwenu ni revenue. Ikiwa sipati revenue, hata mwaka hautofika, nachomoa mmoja naingiza mwingine, nachomoa, ni just kuandika barua.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa shirika hilo Dr. Harun Kondo amekubali kuweka mikakati kwa wafanyakazi na kuweka ushirikiano wa pamoja ili waweze kutimiza malengo.
Bodi hii inataka kufanya jambo ambalo nafikiri ndilo la kujivunia, kuacha kumbukumbu. Kuacha kumbukumbu kutoka shirika ambalo lina madeni kwenda kwenye shirika ambalo litachangia pato la taifa.
Kushirikiana nao baadhi ya changamoto tutazimaliza. Tuko kwenye mchakato wa kuiuisha sera ya posta, na bila shaka ikituhitaji tutahitaji tena kubadilisha au kurekebisha sheria ya EPOCA ambayo utekelezaji wake kuna baadhi ya changamoto ambazo imezileta, na tunadhani tukirekebisha shirika letu litaweza likapata unafuu.